So nikigo back to sijui ni last year ama ni which year ikianza, kuna time ulikuwa umeanza story ya saving na ulikuwa unatumia wasee how to save nini nini. Nakumbuka inakuanga ni 100 something of saving.
Oh, like you do a shilling a day and then you increase that until the end of the year.
Yeah.
Yes.
So hiyo ndo nini yangu tu in brief. Inawakaje? Cause mimi yenyewe nililemewa. Mimi nilitry one month yenyewe nilikuwa nimesave karibu thao na kitu ilinilemea. So au una manage aje?
So I think watu tofauti will save differently. But the thing about saving is about consistency. Hata ukidecide utakuwa una save bob a day, ama 5 bob a day, ama 10 bob, or per month, uko na goal, that's it. It's about consistency, it's about discipline. So whatever you decide, whatever ukiset mind yako ndakuwa nikisave thao tano per month, utajua ka utazitoa zote at once, ama utakuwa una save ka thao per week, or whatever it is, you just make sure it happens. And that consistency, your money grows like that. Because utaona faida at the end of the month, unaona niko na thao tano, alafu ukikaka kidogo unasema unajua ninaweza get ka 10,000, nikasave hivi naweza get 10,000, so una make more effort. Na, but if you don't have that discipline,
So ni discipline na kujinyima.
utajitoa tu Yeah.
Usipite hivi impulse buying. Unapita hivi unaona aka dress ni kapoa, unabuy.
Hapana.
Unajinyima kabisa.
Kabisa, kabisa, you just go, because you know at the end of the month, kama umesave hiyo 5,000, if you do that for 12 months, that's 60K. Hiyo ndio utafanya nini nayo?
Kweli.
Na ni 5,000 a month. Break it down even further, that's what, like 1200 per week.
True.
If you have that money, alafu siku zingine uko na thao tatu unazikusanya, by the end of the month, we just make sure you have 5,000 one or another. For me, sometimes hata mujiambia niko chama kadhaa, una get do kidogo hapa, do kidogo hapa. By the time time yangu inakam, niko na domo bana. So if I want to buy something I've been wanting to buy, or if I want to put that money into another investment, unaona niki lump sum, as opposed to kama ningeka hiyo 5,000 in that once, but you can still do that.
So if I'm getting your point, pia chama inasaidia.
It's about discipline and consistency.
So pia wababa kama sisi tuingie chama ya wamama.
Eh, inaweza saidia. Eh, mnaweza, by the way.
Ama tujoin tu form tu chama ya wababa.
Mnaweza, because at the end of the, if you decide mtakuwa mna save 10,000 per month, at the end of the month ingo uko na 120,000. Kwa unataka kubuy kit, hautabuy?
Nitabuy mara mengi sumu.
Utabuy kit.
Kwa hivyo vijana vile mmesikia saving.
Eh.
Saving ni kitu ya maana na watu wajinyime. Impulse buying wachana nayo. Sawa.
Discipline.